Tumeweza kutembelea shule ya msingi Lumumba ambapo New Vision VTC Driving School wanatoa mafunzo ya nadharia. Nikwambie tu kwamba darasa hili linajumuisha watu mbalimbali, sio tu wanafunzi wa New Vision VTC Driving School, hapana, hata wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media, kama upo ndani ya jiji la Dar es Salaam, basi unakaribishwa kuweza kuhudhuria darasa hili la nadharia ambapo New Vision VTC Driving School wameweza kutoa fursa kwa watu wote ili kuweza kujifunza gari na kuwafanya kuwa dereva bora. Mimi naitwa Official Rizmalis wa mama, lakini kamera operator wangu anaitwa Almanus Mwasenga. Unaweza kumfollow pale Instagram @Almanus, lakini mimi vile vile unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma. Naweza kuambia tu kwamba New Vision VTC Driving School na wenyewe wana page yao ya Instagram, unaweza kuwafollow pale kwa jina la New Vision VTC Driving School, lakini vile vile hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Na muda huu mwalimu yupo darasani akiwa anaendelea kuwafundisha wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa la nadharia. Tuungane na mwalimu tuweze kuona leo mwalimu anafundisha kitu gani. Basi tuungane na mwalimu na tuweze kujua mwalimu leo ameweza kuandalia wanafunzi kitu gani.
Kioo maji una yaani ungepata shida kubwa sana. Aisee, yule aliyotengeneza wiper akili yake ina akili. Unaona vizuri? Sasa basi, kumbe wiper iwepo, lakini iwepo kwa hali ya uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu kwanza wiper wenyewe kuna mazingira ambapo ukipaki gari wanaiba ile mipira, unaacha kale kampani, wanaacha kale kamkono tu. Kwa hiyo wiper iwepo katika kule kukagua, kuhakikisha ile raba ipo, kwa sababu ile raba ndio inayofuta kioo. Sasa waiba ile raba, halafu hujakagua, kamvua kanyeshe, halafu uruhusu wiper ifanye kazi pale, nini kinatokea kwenye kioo chako? Sawa, kinakwangua kioo, kinakwanguliwa, kinaliwa. Somo letu ni ukaguzi. Tumeshatoka ukaguzi wa kwanza, lakini tupo ukaguzi sasa wa pili, ambao ukaguzi wa pili unasema tunaanza na ukaguzi wa nje ya gari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tupo nje ya ukaguzi wa nje ya gari. Bado tumetoka kwenye wiper. Kingine kinachofuata pale ni nini? Nje, ukaguzi wa nje ya gari. Nini kingine kinapatikana pale? Labda nani, eti ni nini kinapatikana pale? Wiper tayari. Na nini tena nje ya gari? Nini kinapatikana pale tena? Na kioo tayari na nini? Kwani mataa yapo ndani ya gari au yapo nje ya gari? Yote hayo yanapatikana. Taa, wandugu, tunaposema taa ni taa zote za mbele na taa za nyuma, pamoja na kwamba kila taa ina kazi yake pale. Nitaanza na taa za mbele. Taa za mbele zina kazi mbili, sawa? Kwa mfano usiku, taa za mbele, kazi ya kwanza ya taa ni kusaidia wewe kukupa mwanga uweze kuona vizuri, si ndio? Lakini kazi ya taa za mbele ya pili ni kutambulisha aina ya chombo unapokutana na chombo kingine. Kwa mfano, unakutana na pikipiki, unatembea hata kwa mguu, aidha unaendesha gari lako, unakutana na pikipiki. Ni nini kitakufanya ujue kwamba ile ni pikipiki? Nipe mazingira, ni nini kinachokutambulisha kwamba nakutana na pikipiki? Nini hapo?
Ina taa moja.
Taa. Umeona hiyo taa? Kwa hiyo taa zina kazi hizo mbili, moja kusaidia kuona vizuri, lakini pili kutambulisha chombo, aina ya chombo kulingana na muonekano wake. Kwa mfano bajaji ni taa mbili sawa, lakini bajaji yeye taa zile zimekaribiana karibiana, ni tofauti na upana wa gari, si ndio jamani? Kwa hiyo tunajua kabisa moja kwa moja tunakutana na chombo cha aina fulani kupitia taa. Sasa basi tunaendesha gari, aidha tunaendesha pikipiki, tunakutana na chombo ambacho kinawaka taa moja, lakini sio pikipiki na wala sio bajaji, chenyewe kinawaka taa moja. Upo mbali, utaelewa nini? Namaanisha kwa wale madereva ambao wanaendesha na gari lenye uwezo wa kuwaka taa moja upande mmoja, aidha kulia tu, aidha kushoto tu.
Utaelewa unakutana na nini?
Taa ya kwenye gari yako itakusaidia kwamba upate kuona
Bado uko mbali, taa yako haijamfikia bado. Mbali mbali wa mita kama 200.
Endapo kama atawasha hazard, atawasha taa mbili zinawaka.
Tumesemea ina uwezo wa kuwaka taa moja. Jamani, kwani haiwezekani gari kuwaka taa moja tu?
Inawezekana.
Zinawezekana. Haya, sasa ni ina wewe gari yako inawaka taa moja, halafu nakutana wewe uko mbali. Kwa mfano mimi naendesha pikipiki, mimi nitaelewa nakutana na nini? Si ndio eh? Kwa sababu pikipiki ndiye ambaye ana taa nini? Moja. Kwa hiyo mimi sasa nimekupa nafasi ya pikipiki, kumbe wewe ni gari. Nini kinaweza kutokea?
Reflectors ya lile chombo, reflectors ya nyuma ya lile chombo iliyo mbele yako.
Wewe unachokiongea unaongea tumekaribiana, tunaongea mbali.
Iko mbali.
Ninamaanisha kwamba ni kosa kubwa sana kuendesha gari ambalo lina uwezo wa kuwasha taa moja. Nini kinaweza kusababisha taa moja isiwake, taa nyingine iwake? Nyosha mkono. Swali langu nasema nini ambacho kinaweza kusababisha taa moja iwake na taa nyingine isiwake? Yaani kwa mfano taa ya kulia inawaka, halafu taa ya kushoto haiwezi kuwaka. Nini kinasababisha? Nini linaweza kuwa tatizo?
Wiring,
Wiring, halafu
kulegea connection kati ya waya na ile taa.
kulegea kwa connection waya na taa. Hizo zote ni sababu. Sababu nyingine kuu, bulb inapokuwa imeungua. Jamani, vile vinaungua. Na katika ukaguzi basi tuna kazi kubwa sana. Yaani hili somo la ukaguzi, unaweza kusema ukaguzi wa gari, yaani ukaona ni rahisi, lakini ni kazi kubwa. Ni kazi ambayo watakiwa uifanye wewe huku umeshachelewa kazini. Tumeona vizuri? Balbu anapokuwa ameungua, tunatakiwa tubadilishe mara moja pale pale unapokuwa umegundua hii taa yangu haiwaki, shida ni nini? Mara moja funga. Kwa sababu hata askari usalama barabarani ukikutana naye kwa mazingira hayo atakuandikia, afu anakuandikia 30,000 wakati balbu yako huenda ni 3,000. Siwezi kujua aina yako ya gari kwa sababu magari yanavyozidiana ndivyo hata balbu zetu zimefanyaje? Zimezidiana. Mpaka 10,000 balbu unanunua. Mwenzako sisi tunatoka 1500. Starlet Vitz 1500 tunajipatia balbu. Sasa wewe hali yako utajua mwenyewe. Tumeona vizuri eh? Haya, tupo kwenye mataa. Twende kwenye dim light. Dim light. Dim light ni nini? Dim light ni kitu gani? Ukaguzi wa nje ya chombo. Dim light ni nini? Dim light ni nini?
Taa ambazo zinapatikana taa zenyewe pale juu
Inapatikana mbele nyuma?
zinapatikana nyuma sana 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 zikiwa breki.
Inapatikana nyuma. Safi sana sana. Wanaojua dim light wanyoshe mkono. Wanaojua dim light wanyoshe, na usione aibu kutokujua. Yaani ni kitu cha kawaida, tupo darasani tusome ili tuweze kujua. Kuanzia leo tutoe ujinga. Dim light ni taa inayowakilisha mfumo wa breki. Marudio, dim light ni taa inayowakilisha mfumo wa breki. Hizo taa zinapatikana nyuma ya gari. Rangi yake ni nyekundu. Huwezi kukuta ni nyeupe wala kijani wala bluu wala rangi kama hii nilionayo mimi, huwezi kupata. Wametumia nyekundu akimaanisha endapo atakanyaga breki, zile dim light zikikolea ukapiga nyuma ni hatari kwako. Tumeelewana vizuri? Ukitaka kujifunza kazi ya dim light, angalia kwenye foleni, hasa usiku. Unakuta magari yote yanafanana. Dim light. Sasa mwenye dim light mbovu hapo ataonekana. Dim light ya kushoto haiwaki, inawaka ya kulia. Mwenye dim light ya kulia inawaka, ya kushoto haiwaki. Hapo ndio itaonekana. Askari tembea zake ataka kwenda kusaidia, amekuta wewe haiwaki ya kushoto, sheria inafuata mkondo wake pale pale 30,000. Halafu balbu yake 3,000. Hiyo ni akili matope. Wandugu, hiyo ni akili matope. Baada ya hapo ukigundua tu kwamba mimi nina shida, nyanyua weka mara moja. Ndivyo sheria ilivyoagiza. Jamani, naomba niwaambie kwamba barabara tunazozitumia.
Zipo kisheria na kanuni na taratibu zake. Na wewe dereva unayetumia zile barabara, watakiwa uzijue sheria na kanuni na taratibu zake, si ndio? Ukae mle mle, yani askari akija akose sababu. Kigari kipya, Jumamosi nilisema gari mpya, umependeza, cheki unavyoangalia, yani uko vizuri kabisa. Lakini eti hauna zimamoto kwenye gari yako. Lakini eti hauna nini spana ya kubadilishia tairi. Lakini eti hauna vitu hivi ambavyo tumeviona kwamba vinatakiwa viwepo kwenye gari. Wewe kimoja wapo au viwili havipo. Kwa nini havipo wakati unajua vinatakiwa? Akikuandikia huyo askari chawa. Askari chawa. Askari sio chawa. Askari anafanya kazi kama wewe unavyofanya na yupo smart kama wewe unavyofanya. Unapokuwa smart, unapokuwa kwenye mazingira yako ya kazi. Na askari amepewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yako hiyo. Ndio maana ana bendera ya taifa amevaa pale alipo. Amepewa mamlaka yale. Akague vyombo vya moto, ahakikishe barabara zinatumika kisheria. Umeona vizuri? Haya, ni kosa kubwa kutoka mwelekeo kwenda mwelekeo mwingine bila ishara. Ni kosa kubwa. Unaweza kusababisha shida. Unaona vizuri eh? Indicator rangi yake ni ya rangi gani? Rangi ya indicator ni rangi gani? Ya kijani? Ni njano. Kwa nini njano? Yaani rangi zote Tanzania eti wameweka dim light nyekundu, indicator wakaweka rangi ya njano, halafu taa za kawaida za mbele wameweka rangi nyeupe. Yaani ni nini? Wameangalia wapi? Twende kwenye njano. Kwa nini indicator ni rangi ya njano? Kwa sababu na anasema rangi ya njano wameitumia kama kutahadharisha. Safi. Mstari wetu wa barabarani, kwenye sakafu pale barabarani, pembeni ya barabara, wametumia rangi gani? Na wanaosema njano wanyoshe mkono. Wanaosema blue nyosha mkono. Njano manake onyo dereva unaendesha chombo cha moto kwenda kuendesha service road. Onyo wewe mtembea kwa miguu, baskeli, mkokoteni kwenda road. Sawa? Ni onyo, ile ni rangi ya onyo. Indicate onyo wewe dereva unaendesha speed yote wakati mimi naenda kushoto, niguse. Kwa hiyo wametumia rangi moja ya barabarani na hiyo akaweka rangi ile ile. Taa nyeupe ni amani. Ukiniona na mimi nikakuona tukapishana vizuri, ni amani. Tunaona vizuri? Kwa hiyo wametumia rangi ambazo zinamaanisha. Sasa wewe endesha kutoka mwelekeo kwenda mwelekeo mwingine, usituwekee hiyo rangi ambayo ni sahihi pale. Tugusane. Sijui kingine kimebaki nini pale kwenye gari letu? Tumeshasema matairi mpaka kwenye mataa sasa. Nini unafikiri kwenye ukaguzi wa nje kimebaki? Kipo hatukijui. Mtajia hapo kwenye kitabu. Mbona angalia muda vipi? Au kimbia? Nini kimebaki? Ukaguzi wa kwanza na ukaguzi wa kila siku. Tupo kwenye ukaguzi wa kila siku nje ya gari. Tumemaliza hapo. Spare tire. Spare tire haina mambo mengi. Bahati nzuri nishaigusia nadhani. Spare tire ni tairi la ziada, na nikafundisha kwa yule dereva ambaye alikuwa anajua gari dogo lina matairi manne, sio bali gari dogo popote lilipo lina matairi mangapi? Matano. Kwanza leo tumejua. Hiyo ni faida yako wewe kuja. Usingekuja usingejua, ungeishia hapo hapo manne, kumbe sio sawa. Kwa kweli spare tire inatakiwa iwepo, lakini iwe nzima. Sio spare tire tangu jana ulipata pancha hujaziba mpaka leo, ni kosa. Ni sawa na mtu aliye na matairi mangapi? Manne, kwa sababu haitakusaidia. Tumeona vizuri. Tuna mazingira ambayo tunakodi tairi. Nani ameshawahi kushuhudia baba anaendesha au mama anaendesha, anaenda kwa fundi anakodi tairi?
Kutembelea. Nyosha mkono. Kukodi, hatujui. Oh, utaingia barabarani utajua. Si unaendesha sasa wewe na tairi mbovu, halafu tairi la kwako lingine limekufa sasa, na una haraka sasa, unaenda pale kwa sema niachie haya, we acha nashughulikia, halafu we chukua ile hapo utaniachia shilingi 5,000. Hamjawahi kuona hicho kitu? Basi kipo kuanzia leo ujue. Na tuna madereva ambao wao hawana spare tire, wanaishi maisha hayo, wanatumia gharama kubwa sana. 3,000 3,000 3,000 3,000 ya nini? Wakati spare tire yani kuliziba kwenye pancha yenyewe ni shilingi 3,000. Pancha moja 3,000. Wewe unakodi 3,000, 3,000, 3,000 mpaka lini? Tumeona ukaguzi wa nini? Wa mihula? Wa nini? Boneti ni nini? Kiswahili kizuri kabisa, bonnet. Bonnet ni nini? Madereva wangu, mfuniko wa mbele. Sasa wewe leo nakushukuru. Mfuniko wa mbele. Ndugu zangu, naomba niwaambie kwamba mfuniko wa mbele wa hiyo pochi yako ndio bonnet. Tumeelewana vizuri? Pochi yako sina mfuniko wa mbele, si ndio? Begi lako sina mfuniko. Nani anajua bonnet ilipo? Nyosha mkono. Kwenye gari, tupo kwenye gari jamani, ukaguzi wa ndani ya bonnet. Huyu anajua bonnet iko wapi kwenye gari, mwingine yule anajua na yule anajua na yule pale. Wewe unanionyesha peni rangi yake au unanyosha? Umenyosha. Mimi naona peni ya kijani, kumbe umenyosha. Ambao hawajui bonnet inapatikana wapi? Tunyoshe mkono. Bonnet ya yani mimi sijui ni wapi, sijui ni mbele, sijui ni nyuma au ni ubavuni. Tunyoshe mikono. Asante. Ubarikiwe kuliko wanaume wote. Kwa sababu wengine hawana ushirikiano. Huku hayupo, huku hayupo. Yeye ameamua kusema mimi kwa kweli sijui. Naomba niseme tuna aina za magari aina nyingi. Sio lazima bonnet iwe mbele ya gari. Tumeelewana vizuri? Lakini naomba niseme kwamba magari yote, asilimia naweza nikasema asilimia kubwa magari madogo, bonnet inakuwepo mbele ya gari. Tunaposema bonnet ni kimfuniko ambacho kinafunika sehemu maalum ambapo anapatikana engine. Sawa? Bonnet ni sehemu ambapo anapatikana yule bwana engine. Nani ambaye ameshawahi kufanikiwa kuona ule mfuniko umefunguliwa kwenye gari? Yaani mazingira tu ya kushuhudia kwamba mfuniko unafunguliwa, umefunguliwa. Ah, wewe bwana wewe si unajua tu wewe hata kama.
No, but I have seen. I've also seen the back part.
Thank you. Yeah, nani ameshashuhudia? Wewe umeshashuhudia? Kile walikuwa wakifungua kile kimfuniko, ilikuwa nini?
Mashine iko pale sehemu ya kuingiza maji.
Mashine iko pale. Nani anaweza kufungua ule mfuniko wa bonnet? Wewe unaweza kufungua eh? Mfuniko wa bonnet una loki ngapi?
Mfuniko wa boneti una loki mbili.
Moja,
Loki ya kwanza ni loki ya kufungulia ambayo ipo ndani ya gari.
mbili,
Loki ya pili ni ile ambayo sasa unaenda kwenye boneti yenyewe unapotaka kufungua.
safi. Huyo alishafungua bonnet. Ni kosa kubwa sana kutembea na mfuniko wa bonnet wenye loki moja. Nimeshawahi kushuhudia ajali hiyo Morogoro. Sawa? Yaani loki moja ilikatika, alafu kama imebaki na loki ya nje, ile ya nje ile ya kupandisha, alafu nafungua. Sasa ameendesha, upepo umeingia mle. Gari imeingia hivi, alafu upepo karusha.
Kwa hiyo ile bonnet ilikuja kupiga kioo chake chote. Sisi tumeona vizuri. Kwanza moja, inafunika mawasiliano wewe na mbele. Mbili, inafanya uharibifu wa kioo cha mbele. Tumeona vizuri? Kwa maana hiyo ule mfuniko si wa mchezo, si wa kufanyia mchezo kitu kama hicho. Ukishagundua kwamba kuna loki ambayo haifanyi kazi aidha ya nje au ya ndani, ifanyie kazi mara moja, kwa sababu ni hatari kwako. Tena naweza nikasema kwamba ni afadhali kwa mazingira hapa Dar es Salaam, kwa sababu ambapo tukaendesha chini ya spidi 50, chini ya spidi 80. Lakini kwa mfano kama mikoani watu wanafunguka kwa sababu hamna changamoto barabarani. Kwa wanafunguka ukweli ukweli. Nakumbuka wakati mimi natoka hapa na walimu wenzangu tunaenda kufundisha nadharia kule, tulitoka jioni sana hapa. Nilipewa gari aina ya Mazda ni Ice, nilipewa funguo mimi. Mimi tangu nijifunze udereva nilikuwa sijawahi kuendesha spidi kuanzia 100. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mazingira yapi sasa? Nikapewa sasa niende Morogoro hapo usiku. Wakasema hapo hapo. Niliishia 140, gari kama linakaa. Sasa mazingira kama hayo 140, halafu bonnet ifunguke. Sijui. Tumeona vizuri eh? Haya, sasa tuwe tufungue ile bonnet. Tutaje kila kimoja kinachopatikana ndani ya bonnet. Si ndio? Tumefungua bonnet tayari. Tunaanza ukaguzi wa ndani ya bonnet. Kitu cha kwanza tunakagua nini? Fuatana na kitabu na rejeta. Hiki ka rejeta. Rejeta inapatikana wapi? Na rejeta inapatikana wapi? Mbele hapo, kwa mbele kidogo pale. Rejeta kazi yake ni nini? Asante. Mwingine? Wengine hawaongei, wengine sijui wachague. Rejeta kazi yake ni nini hapo?
Kuhifadhi maji.
Na kuhifadhi maji.
Kuhifadhi maji.
Anasema rejeta kazi yake ni kuhifadhi maji. Hiyo ni kazi ya maji. Tunasemea kale kamtungi kenyewe. Oh, utajibu, tutakuacha hapo. Tumeona vizuri eh? Rejeta kazi yake ni kamtungi tu hakuweza kutunzia maji. Kamtungi tu. Sio mtaalamu sana kuchora, lakini ni kamtungi ambako kanatutunzia maji. Ndio kazi ya nini? Ya rejeta. Sasa twende kwenye kazi ya maji yenyewe. Maji kazi yake ni nini? Gari linatembea tena maji. Yaani kwa nini gari itembee na maji? Kwa nini gari itembee na maji? Kazi yake, nyosha mkono mwanafunzi. Anko wewe hapo mwisho mwisho. Kwambia kazi ya maji kwenye gari inasaidia nini maji?
Inasaidia kupoza.
Anasema maji yanapokuwa pale kwenye gari yanasaidia mfumo wa upozaji. Lakini kazi ya pili, maji kuwepo kwenye gari, gari linakuwa na nguvu. Tumeona vizuri? Kazi ya kwanza ya maji ni mfumo wa upozaji, lakini pia kazi ya pili, gari kuwa na maji inakuwa.
Maji ambayo unatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media, tayari darasa limeshatamatika na mwalimu leo alikuwa anafundisha kuhusiana na ukaguzi wa gari. Kuna vitu vingi sana mwalimu ameweza kufundisha, lakini nipo na baadhi ya wanafunzi wa New Vision VTC Driving School ambao wataweza kuelezea kuhusiana na darasa lilivyoendelea siku hii hapa, ambao wataweza kuelezea kuhusiana na darasa lilivyoendelea siku hii hapa ya leo. Habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Fatima
Fatma. Unaitwa Fatma nani?
Mustafa.
Nipo na Fatma Mustafa ambaye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kuhudhuria darasa la leo la nadharia katika shule ya msingi Lumumba. Unaweza kuniambia kwamba siku ya leo mwalimu amefundisha ukaguzi wa gari. Unaweza kuniambia kwamba kitu gani ambacho umekipata katika darasa hili la leo?
Leo tumefundishwa ukaguzi wa gari wa ndani, wa nje. Mengi nilikuwa siyajui na nimejifunza mengi, nimeweza kuuliza na nimepata majibu mengi, na kiukweli nimeongezeka utaalam na ufahamu because tunakaa kwenye gari but mara nyingi tunategemea aidha dereva au kaka au baba au mume ndo atatuongoza. But nashukuru leo nimekuja darasani, mengi nimeyajua. Nilikuwa na maswali pia na nimepata majibu ya yote. Ninaendelea kujifunza na next week nitakuja tena darasani because ndo nimeanza. Kwa hiyo it is good, ni mzuri kujua. Yani unajua mara nyingine unaweza ukakampia kama mwanamke. Mimi nimetengenezwa niwe jikoni, but kuna things ambayo unaona kwenye gari vinafanana na with the kitchen. I mean the way you handle ile hatarishi vifaa. So it is good. It is nice. It was a good class. Very good.
Asante sana. Tukizungumzia ukaguzi wa gari wa kila siku, dereva anatakiwa azingatie vitu gani? Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media.
Tumeanza na ukaguzi wa nje, so tumeambiwa tunaanza kuangalia headlamps, indicators, brake lights, then windscreen, kuna side mirror and then kuna rear mirror, kuna vitu vingi tena vipo ambavyo vimezunguka bodi yenyewe kwamba haina dent, iko vizuri, tairi kwamba tulikuwa tunajua gari zinakuwa na tairi nne, but it's not true. Gari zinakuwa na tairi tano. So ni kitu ambacho tumekifahamu leo. Sidhani kwamba kuna anayeamka anaanza kukagua spare tairi, but leo tumejua umuhimu wa spare tairi, so tumefahamu vitu vingi. Ni hivyo, na mengi mengine yapo ya kuyaangalia. Kuna loki za boneti ziko mbili, zote inabidi ziwe zinafanya kazi. Ilikuwa sina idea hiyo, ikiwa imefunga boneti inatosha, but ukague ili uwe salama. Nimejifunza leo. So yeah, ni vitu kama hivyo.
Anayetufuatilia sasa hivi, hebu mwambie kidogo kuhusiana na indicator. Yaani nataka uanze kumuelezea kwamba indicator ni nini, lakini vile vile indicator inapatikana wapi katika gari. Usiishie tu hapo, hebu mwambie mtazamaji wa The Judges Media kwamba indicator ina rangi gani.
Okay, indicator switch yake iko ndani kwenye steering. Kuna indicator ya kulia na kushoto na kuna double indicator. Kila moja ina function tofauti na rangi yake ni ya njano. Mwalimu ameeleza kwamba ni ya njano, ina maana inakuwa kama onyo kwamba keep alert wa nyuma yako, kwamba huyu wa mbele labda anaenda kulia au kushoto au labda ananyosha. Ni muhimu, yani unapokuwa hautumii na ghafla ukakata kona au ghafla ukaenda kushoto au ukaona nyosha tu, wenzako wanakuwa wamechanganyikiwa. So unapotumia ina maana hata wa nyuma unamweka salama na wewe mwenyewe unakuwa salama pia. So yeah.
Asante sana na kushukuru.
Asante na mimi pia. Kwa kweli karibuni sana. Ni darasa mzuri, ni shule mzuri, mwalimu anajitahidi, anafundisha vizuri. So karibu sana. Karibu kabisa.
Hali yako.
Safi za kazi.
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mbona kama vile umepoa?
Safi sana, niko poa sana.
Leo mwalimu ameweza kuzungumzia ukaguzi wa gari, si ndio? Kabla tujaendelea kile kitu ambacho mwalimu ameweza kuzungumza, unaweza kutuambia kwamba unaitwa nani na unatokea tawi gani?
Kwa majina naitwa Waziri Musa Majengo, natokea tawi la Gongo la Mboto.
Umetokea tawi la Gongo la Mboto, lakini leo umeweza kufika kuweza kuhudhuria darasa la nadharia. Mwalimu ameweza kufundisha ukaguzi wa gari, ndio ilikuwa mada ya leo, si ndio? Unaweza kumwambia mtazamaji wa The Judges Media hata kwa udogo tu kwamba ukaguzi wa gari upo wa aina ngapi?
Kwa uchache ukaguzi wa aina gari upo wa aina mbili, ukaguzi wa nje ya gari na ukaguzi wa ndani ya gari. Naam.
Vile vile unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kwamba kuna ukaguzi wa gari wa mwanzo. Mwalimu aliweza kusema kitu kama hicho, si ndio?
Naam.
Sasa hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kwamba ukaguzi wa gari upoje na vitu gani ambavyo dereva anapaswa kuzingatia wakati wa ukaguzi wa gari wa mwanzo.
Naam, dereva anatakiwa kuzingatia kabla hajawasha gari lake, anabidi alikague kwa umakini, aangalie kilichopungua, aongeze ili kwa matumizi ya gari kwa usahihi.
Na vile vile ni kwamba athari gani ambayo inaweza kutokea ambapo dereva asipoweza kuzingatia ukaguzi wa gari wa mwanzo.
Madhara ni kwake sasa, anaweza akasababisha ajali, vifo na vinginevyo vingi tu, kwa sababu gari endapo haijakaguliwa, labda huenda oili imepungua kwenye gari, naam, naweza ikasababisha madhara ya injini.
na kitu hivyo.
Kuna kitu mwalimu ameweza kukizungumzia akisema kwamba kuna kitu kinaitwa dim light. Unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na hichi kitu, yani uweze kumdadavuria kwa ufasaha zaidi ili na yeye ambaye hajaweza kuhudhuria darasa hili basi aweze kupata kitu kutoka kwako ambaye umeweza kuja katika darasa hili la nadharia.
Naam, dim light ni taa zinazoashiria kwamba dereva wa mbele yako, gari ya mbele yako inatarajia labda kusimama au inapunguza mwendo, kwamba inawasha taa za nyuma nyekundu.
Asante sana.
Naam, asante. Nashukuru, karibuni sana New Vision Academy, matawi yetu yapo sehemu mbalimbali Dar es Salaam nzima tunapatikana. Karibuni sana.
Naitwa Salma Taibu,
Salma Shahibu, unatokea tawi gani katika matawi ya New Vision VTC ambayo yanapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam?
natokea tawi la Kijaluba Kigamboni.
Kijaruba Kigamboni. Mwalimu ameweza kuzungumzia vitu vingi sana katika ukaguzi wa gari, lakini miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu ameweza kuzungumzia, amezungumzia kitu ambacho kinaitwa rejector. Rejector, nimepatia?
Ndio.
Mwalimu ameweza kuzungumzia vitu vingi sana katika ukaguzi wa gari, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuzungumzia siku ya leo, rejector. Unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kwamba rejector ni nini, lakini vile vile huu ni ukaguzi wa gari wa ndani au wa nje.
Rejeta ni kimtungi kidogo ambacho kinasaidia kuwekewa maji mle ndani na kupoza mashine ya engine, ambapo hicho ndo kinasaidia kwamba kuwezesha ile gari kupoza engine upate kwenda kwa muda mrefu.
Na vile vile labda uweze kutuambia kwamba gari ambapo maji tunasema kwamba rejector ni kimtungi kidogo ambacho kinahifadhi maji, si ndio? Sasa kwamba maji yakiweza kuisha labda au maji yakiweza kuchemka, kitu gani ambacho kinasababisha maji kuweza kuchemka?
Maji yanavyochemka inatokana na mwendo wa gari. Yaani kama mwendo wako utakuwa labda umetembea masafa marefu, ndio inasaidia kwamba kufanya ile maji kupata kuchemka. Na anapochemka maji yanapungua. Hivyo maji yanatakiwa kuongezwa. Ndio hilo.
Na vile vile maji ambayo yanatakiwa kuongezwa ni maji yapi, yani ambayo mtu ambaye ni dereva anatakiwa kuongeza maji ambapo anaona kabisa kwamba hapa maji yangu yameweza kuisha au maji yangu yameweza kuchemka.
Kuna maji ambayo yako special ya maji ya gari yanaitwa Kanut special kwa ajili ya kuongeza, lakini sio kwamba lazima ununue maji hayo. Unaweza kutumia hata haya maji ya kunywa ambayo watu wamezoea, unaweza ukatia ukawekea kwenye gari yako na gari yako ikafanya kazi vizuri, ila tu usipendelee kutia maji machafu ambapo unaweza ikafanya tope na gari yako ikashindwa kutembea.
Una kitu gani cha kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na New Vision VTC Driving School?
Namwambia New Vision ipo vizuri, aje na aliyekuwa hajawahi kujiandikisha hapa aje angalie ni nini kinatendeka. Yaani kuna kusoma kwa vitendo kwa mashine pamoja na kusoma kwa practical, yani ni vitendo vyenyewe yani kusudi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Kwa majina naitwa Henrik Maganga, nipo chuo cha driving cha New Vision tawi la Lumumba, Dar es Salaam.
Unaweza kutuambia kwamba kuna vitu vingi yani mwalimu ameweza kufundisha siku ya leo, si ndio? Katika ukaguzi wa gari. Hebu kwanza tuambie kuna aina ngapi za ukaguzi wa gari?
Kuna aina tatu za ukaguzi wa gari. Kuna ukaguzi wa mwanzo, kuna ukaguzi wa vipindi na kuna ukaguzi wa mihula. Hizo ni aina tatu za ukaguzi. Pia katika hizo aina tatu kuna ule ukaguzi wa mwanzo. Kwa kifupi, ukaguzi wa mwanzo ni ule ukaguzi ambao gari unaipata ikiwa imetoka aidha bandarini au ikiwa mpya au umeitoa karakana. Kwa unaangalia ukaguzi wa mwanzo kwenye vifaa ambavyo labda ni vifaa vya ndani kama fire extinguisher zipo, kama triangle tunaita alama za gari ipo, kama kuna jack ipo. Lakini pia vile vile tunaangalia nyaraka muhimu za gari ikiwemo kadi ya gari. Gari inapokuwa mpya ukileta ukishaisajili inabidi iwe na kadi, kama kadi ya gari pia ipo. Lakini pia vile vile unaangalia mipira kama ipo salama au iko vizuri. Lakini tukienda kwenye ukaguzi mwingine wa vipindi, tunasema kwamba ni ule ukaguzi ambao kila siku Ukaguzi ambao unaangalia aidha umbo la nje la gari na ndani pia, ambapo ndani tutaangalia boneti, lakini kwa nje tutaangalia bodi nzima ya gari jinsi ilivyo. Hapo tutaangalia vioo, nikimaanisha tutaangalia vioo vyenyewe vya gari, kioo cha mbele, cha nyuma, kama vipo salama, maana vinaweza vikawepo lakini visiwe salama. Lakini pia vile vile tutaangalia ni side mirrors kama ziko vizuri side mirrors, lakini pia tutaangalia tiles. Tulikuwa tunaelewa kwamba tairi kwa kawaida, gari ya kawaida zina tairi 4, lakini kumbe gari ya kawaida ina tairi 5 mpaka 6 kulingana na aina ya gari yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi tu vitu ambavyo tumeweza kuviangalia katika siku ya leo.
Lakini vile vile mwalimu ameweza kuzungumzia masuala ya bonnet. Unaweza kumwambia mwanafamilia wa The Judges Media, lakini vile vile na mwanafunzi ambaye hajaweza kuhudhuria darasa siku hii ya leo, kuweza kumwambia kwamba bonnet ni nini. Lakini vile vile usiishie hapo, hebu muelezee kwamba bonnet ina loki mbili na kila loki na kazi yake. Basi muweze kumwambia kwamba loki hii ina kazi hii na hii loki ina kazi hii.
Okay. Boneti hiyo tunazungumzia sasa umbo la ndani la gari. Boneti ni sehemu ambayo inakaa injini ya gari na vifaa vingine ambavyo vinatumika ni vya muhimu katika gari. Kwenye boneti inategemeana na aina ya gari, lakini kwa hizi gari za kawaida boneti iko mbele ya gari, japo zipo gari ambazo boneti inakuwa katikati, inategemeana na aina ya gari. Lakini hiyo boneti kwa gari hizi za kawaida boneti inakuwa ina loki mbili, na hizo loki zote zinatakiwa zifanye kazi. Kuna loki ya ndani ya gari ambayo ile loki inatumika katika kufungulia, alafu utaenda kumalizia kufungua kwenye loki ya nje kwenye boneti yenyewe. Alafu ile loki ile ya nje pia inatumika pia kuifunga ile boneti yenyewe ili gari iwe salama. Kwa ili gari iwe salama inatakiwa iwe na loki mbili za boneti, loki ya ndani na loki ya nje. Pia katika boneti tunapata vitu tofauti tofauti ikiwemo injini yenyewe. Lakini kwa mwanzo kabisa tulijifunza kuikuta rejeta kwenye boneti ambayo inakaa mbele kabisa ya injini. Hiyo rejeta ni kitunzio cha maji au kitu ambacho kinapokea maji, kinahifadhi maji yanayotumika kupooza injini ya gari. Lakini pia vile vile katika lile eneo ndio inapatikana feni ambayo nayo pia inafanya katika kazi moja na rejeta ya gari katika kupooza injini. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vya mwanzo kabisa tulivyoviona vinavyopatikana katika boneti. Lakini katika boneti huko huko pia kwenye hizi gari za kawaida ndipo inapopatikana betri ya gari. Pia tulijifunza mpaka namna ambavyo betri ya gari inafanya kazi na system nzima ya betri katika gari, kwa sababu yenyewe inahusika pia katika system ya umeme mzima wa gari. Kwa hiyo tulijifunza jinsi gani ya betri kulitunza, lakini pia tumejifunza ni jinsi gani ambapo tutafanya endapo betri ya gari ikawa haitoi ushirikiano katika kuiwasha gari.
Asante sana mtazamaji wa The Judges Media, ameweza kuelezea au kudadavua vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvipata leo katika darasa, ambapo mada kuu ilikuwa ni ukaguzi wa gari. Lakini vile vile naweza nikampa nafasi aweze kukuambia wewe mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na shule bora kabisa udereva ambayo si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School. Karibu mwambie mwanafamilia.
Napenda tu kuwaambia wanafamilia na watu wote ambao wanafuatilia vipindi vya The Judges Media kwamba New Vision VTC wanajitahidi sana na wako vizuri kwa 100% katika utoaji wa elimu juu ya udereva na juu ya magari. Kwa sababu tunajifunza si tu dereva, pia tunajifunza hata namna ya kulitunza gari, tunajifunza hata namna ya ule ufundi wa awali wa kurekebisha kitu gani ambacho kimeharibika, kimekaa vibaya, ukakitengeneza mwenyewe. Kama kubadilisha oili ni vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Kwa kipindi gani unaweza ukakaa ukabadilisha oili, tulikuwa hatujui. Lakini unaweza ukajifunza pia kwamba kwa muda gani unatakiwa ubadilishe oili, lakini pia unaweza ukajifunza na ukajua na ukauliza maswali ukajua ni aina gani ya gari inahitaji upepo kiasi gani kwenye matairi yake. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi. Mimi ningependa tu kukukaribisha wewe mtazamaji na wewe yoyote ambaye uliopo huko nje unaitamani kujiunga na New Vision, usisite, jiunge uje kujifunza ili tuweze kuepusha ajali nyingi za barabarani unapopata elimu kutoka New Vision VTC.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Wewe sasa hivi ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia The Judges Media, kama upo ndani ya jiji ya Dar es Salaam, basi unakaribishwa Katika darasa hili la nadharia ambapo New Vision VTC Driving School wanatoa kwa watu wote. Na mafunzo haya bwana yanapatikana katika shule ya msingi Lumumba. Na hapa nipo na mwalimu ambaye leo alikuwa akiweza kuwafundisha wanafunzi darasa la nadharia. Habari yako?
Habari ni nzuri.
Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media majina yako kamili, lakini vile vile hebu mwambie kuhusiana na darasa ambalo wewe leo umeweza kulitoa kwa wanafunzi wa New Vision na watu wote ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza masomo ya nadharia ndani ya New Vision VTC Driving School.
Anaitwa Mwalimu Sadiki Jacobo kutoka shule ya udereva inaitwa New Vision Driving School.
Mwalimu Sadiki, hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na somo la leo ambalo umeweza kulifundisha.
Somo la leo kwanza lilikuwa ni tunaangalia ukaguzi wa chombo. Ukaguzi wa chombo, kwa kweli somo la leo kusema leo kweli, baada ya kuanza lile somo niliona wanafunzi walipokea kwa uzuri sana, walipokea kwa furaha, na nahisi kwa hali niliyoiona na mazingira niliyoyaona wanafunzi walivyokuwa na furaha, nahisi kama watakuwa wamenielewa vizuri.
Hebu mwambie mwanafamilia wa The Judges Media kuhusiana na ukaguzi wa gari wa vipindi, yani ukaguzi wa gari wa mihula, yani inakuwaje?
Ukaguzi wa gari wa muhura. Ukaguzi wa gari wa muhura. Tunaposema ukaguzi wa gari wa muhura ni ukaguzi ambao ule unakuwa umesafiri kwa muda mrefu, halafu baada ya kuwa umefika sasa safari yako ile ndefu, unakagua gari lako. Kwa mfano, unaweza ukacheki oil. Kwa mfano, umetembea kilomita ambazo zinakufanya wewe ubadilishe oil. Basi unaangalia jinsi gani ambavyo huo ukaguzi unakuhusu au hauhusu kuhusu. Kama unakuhusu, basi ni rasmi kabisa uanze kufanya ukaguzi huo, na alafu ukishafanya ukaguzi huo unabadilisha sasa oil. Kwa mfano, ulikuwa unadaiwa utembee kilomita 3000. Sasa umesafiri toka hapa kwenda sehemu nyingine, 3000 zimefika, basi wewe inakupasa ubadilishe oil. Huo ndio ukaguzi wa muhula.
Mwalimu Sadiki, unaweza kutuambia kwamba ni njia zipi ambazo dereva anaweza kugundua kwamba hapa gari ni njia zipi ambazo dereva anaweza kugundua kwamba hapa gari lina tatizo? Njia zipi ambazo dereva anaweza kujua kwamba gari lake limeweza kupata tatizo?
Asante sana. Kinachoweza kufanya ugundue kwamba gari lina shida ni kusoma dashboard. Dashboard pale tuna taa nyingi sana ambazo zinawakilisha mifumo mbalimbali. Kwa hiyo katika taa zile sasa, taa yoyote itakayokuwa imeonyesha pale kwenye dashboard, basi hiyo ndio inawakilisha mfumo huo. Kama itawakilisha mfumo wa umeme, basi ujue kama gari lako lina shida kwenye mfumo wa umeme. Na kama gari lako litaonyesha ishara ya check engine, manake engine hiyo ina shida. Kama taa yako itaonyesha mfumo wa brake, basi taa yako ya brake itaonyesha. Kwa taa ile ambayo itaonyesha ndio taa husika ya shida.
Huyo ni Mwalimu Sadiki ambaye ndio alikuwa mkufunzi wa leo katika darasa la nadharia. Nampa nafasi aweze kutuambia kuhusiana na shule bora kabisa ya udereva ambayo ni New Vision VTC Driving School.
Asante. Kwa kweli shule yetu ni nzuri sana. Naipenda, naipenda zaidi ya kuipenda. Ni shule ambayo ina utofauti mkubwa sana na shule nyingine zote zinazopatikana hapa Dar es Salaam au hapa Tanzania yote. Kwa nini ziwe tofauti? Ni kwa sababu tunajivunia kitu kinachoitwa mashine, jina lake inaitwa Sediro. Sediro hii ni mashine ambayo inamfanya mwanafunzi aweze kuliendesha gari mapema sana. Na mshukuru Mungu kwamba nakumbuka kipindi tulikuwa tujapata mashine hizi, tulikuwa tunakutana na mwanafunzi ambaye clutch hajui ni nini. Ukimwambia clutch, yeye anakanyaga brake. Ukimwambia brake anakanyaga mafuta. Lakini hiyo limeondoka kabisa. Mwanafunzi akutana naye barabarani, ameshatoka kwenye mashine, anajua clutch maana yake ni nini, na kazi ukimuuliza kazi ya clutch inafanya nini, anakuambia kabisa kazi ya clutch mwalimu alinifundisha inatenganisha engine na gearbox. Unapokuwa umekanyaga unakuwa umetenganisha engine na gearbox, lakini pia unapokuwa umeachia unakuwa umeunganisha engine na gearbox. Lakini unapokuwa umekanyaga ukitenganisha engine na gearbox inakupa wepesi wa kuweza kuweka gia. Yaani maelezo hayo mwanafunzi anakuelezea ambavyo yeye yani ni mara yake ya kwanza kuingia barabarani. Hayo maelezo usingeweza kuyapata bila kutumia mashine. Kwa kweli hizi mashine ndio maana tunasema tuko vizuri sana, zimetufanya sisi tuwe bora bora zaidi ya shule nyingine zote.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.